Walileta inaitwa GDPR, General Data Protection Regulations. Lakini wengine ni pamoja na mfano South Africa walikuwa wana kitu tunaita POPIA, kwamba ni POPIA ni Protection of Personal Information Act. Lakini vile vile kama nchi kama Kenya wana hiyo Data Protection Act na kadhalika. Kwa hiyo sisi sio wa kwanza, ndio tunachotaka kusema. Na hii iko pale kwa sababu kwanza ina manufaa mengi. Kuna watu wengi sasa hivi wanakuwa hawana imani na biashara zinazofanyika nchi fulani, kwa sababu anafikiri labda taarifa zao zinaweza zikawa zimeenda huko zikapata changamoto hapa na pale, zikatumika ndivyo sivyo. Wanaona labda taarifa zao zinaweza zikawa yani hakuna mikakati madhubuti ya kuzilinda na kuwalinda wao na taarifa zao ambazo wanazipeleka katika mataifa fulani fulani. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kwa nchi ambazo hazina, na ndio maana yake sasa hivi Tanzania itakuwa ni miongoni mwa nchi ambazo Mungu akipenda, nafikiri mwezi wa 9 ndio inaanza kujadiliwa hii sheria bungeni. Kwa hiyo Mungu akipenda, muda si mrefu sana na sisi tutakuwa nayo, na inaweza ikaongezea imani wawekezaji, ikaongezea imani wananchi kwamba taarifa zao sasa hivi hazitaweza kutumiwa ndivyo sivyo ama kwenda huku na kule bila sababu za msingi.
Kuna umuhimu gani mimi taarifa zangu kuwa za siri?
Unajua
Ukiachana na taarifa za kifedha, Instagram tu, Twitter tu, mpaka
Ngoja nikupe mfano mwepesi. Ukienda Facebook leo unaweza kukuta kuna taarifa za watu za kibinafsi, mfano mwaka wao wa kuzaliwa. Lakini mtu huyo huyo taarifa hiyo hiyo ya mwaka wake wa kuzaliwa anaitumia kama pini yake kwenye kufanya muamala.
Ndio password yake.
Kwa hiyo mtu akishapata ile taarifa anakuja baadaye anaweza kufanya kumwibia mtu pesa. Unaweza kukuta labda kwenye hii mitandao umeweka taarifa zako labda za watoto ama taarifa zako binafsi labda za safari, let's say umetoka umeenda safari sehemu fulani, umechukua taarifa zako umeziweka kule. Sasa umezihifadhi kwa nia njema, lakini kumbe wale ambao umewaamini na taarifa hizo za kwako wameshindwa kuzilinda. Matokeo yake kesho watu wanakuwa wamezipata, wanajua movement, yani umetembea wapi, ulikuwa wapi, unafanya nini. Kwa hiyo faragha yako inakuwa tena haipo.
Haipo.
Kwa hiyo inaweza ikaathiri namna moja ama nyingine. Nakumbuka kulikuwa kuna incident moja, mtu aliwahi kusafiri akaenda sehemu ambayo ni ya burudani, yani bichi, maeneo haya ya bichi. Kwa hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza, alikuwa na familia yake, akachukua video anaanza kuonyesha kwamba mimi na familia tuko huko tuna enjoy maisha, huyu ni mtoto wangu, huyu sijui ndo husband hivi na vile, alikuwa anaenda live. Baadaye anarudi nyumbani anakuta nyumba iko empty. Anashangaa kumbe watu walivyomuona kule hayuko, wakajua kabisa nyumbani pako hakuna mtu, maanake wote wapo kwenye sherehe kule na wako likizo wanafurahia na wanatuonyesha. Kwa hiyo zile ni taarifa za watu ambazo ni za kibinafsi, hizo ndio aliamua kuzianika. Lakini unaweza kukuta labda taarifa kama hizo umemwamini. Mfano sasa hivi kwenye haya mambo kama Uber hizi sijui nini za kusafiria, za taxi, tunawapa maeneo yetu, location tulizopo, tunawapa email zetu, tunawapa simu zetu, tunawapa majina yetu, tunawapa miamala yetu,
Transcation wakati mwingine tunafanya kwa njia ya simu tukiwa na hawa watu wa taxi mtandao.
tunafanya miamala, tunawapa taarifa zetu za kifedha. Kwa hiyo hizo wanabaki nazo. Sasa kama anashindwa kuzilinda, baadaye zikaenda sehemu ndivyo sivyo, mtu anaweza akajua wewe kwa wiki hii nzima ulikuwa unaenda wapi zaidi, wapi na wapi. Kwa hiyo unashangaa changamoto imeanzia hapo.
Ngoja niulize kitu kimoja. Hatuwezi kuwa kijiji, hatuwezi kuwa kisiwa, lazima tuende na teknolojia inavyokwenda. Yaani hilo lazima tukubali. No matter what, kwenye keshi tunahama, tunakwenda kwenye transcation, dunia nzima ndio inapokwenda huko.
Kweli kabisa.
Rafiki yangu Mihava alikuwa bara la Ulaya hivi karibuni.
Kweli kabisa.
Nadhani sehemu ambazo alitumia keshi ni sehemu chache sana, lakini sehemu nyingi alikuwa ni mwendo wa kuchanja, kufanya nini. Dunia inahama kwenye mfumo wa keshi. Huu udukuzi huko dunia nzima unafanyika.
Kabisa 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 kabisa.
Hii sheria itakapokuja Tanzania kweli itasaidia au bado tuna safari ndefu nyingine?
Kimsingi mimi huwa mara zote nasema kwamba kumaliza changamoto kwa 100% ni kazi ngumu, lakini tuna kila nafasi na kila sababu ya kupunguza changamoto kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni measures tu, taifa kama taifa kujiandaa, kujua kwamba tunatakiwa tuwe na hiki, tuwe na hiki, tuwe na hiki, tuwe na hiki, ili kuhakikisha angalau hizi changamoto za kihalifu mtandao ama changamoto za udukuzi na mambo mengine zinakuwa katika kiwango kidogo.
Asante.